الحمد لله، الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله الذي بلغ الرسالة إلى الأصقعة المأمورة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الذين وقفوا مع النبي صلى الله عليه وسلم فبذلوا أموالهم وأوقاتهم وفراغهم وتركوا أوطانهم وضحوا أجسامهم في سبيل إعلاء كلمة الله، إلى أن أوصلوا هؤلاء الصحابة رضوان الله تعالى عليهم هذه الكلمة وهذه الدعوة إلى الأصعدة المعمورة. عباد الله، رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي ولد عن والده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وقال تعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu ya leo ambayo ni Ijumaa ya pili katika mwezi wa Rajab, mmoja ya miezi minne mitukufu katika miezi 12, ni katika miezi minne mitukufu aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika moja ya miezi minne mitukufu, sisi Waislamu, jambo la kwanza la kulizingatia katika mwezi huu wa Rajab ni kuto kudhulumu nafsi yako kwa kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na yamekatazwa na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na kuto kudhulumu nafsi ya mtu, kuua, kuroga, kufanya uchawi, kuwanga, kwenda makaburini, kumfitini mwenzio akafukuzwa kazi, ukaingiza chuki kati ya wanafamilia, wakagombana, wakazozana wana ndugu. Ukifanya namna hiyo katika mwezi huu wa Rajab, kwa sababu dhambi za mwezi wa Rajab ni dhambi nzito sana na thawabu zake ni nzito sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hotuba yangu leo nazungumzia tukumbushane haya. Jambo la kwanza, tukumbushane mwezi huu wa Rajab ndiyo mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisafirishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka msikiti mtukufu wa Makka. Riwaya ya kwanza katika nyumba ya Ummu Hani, dada yake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma, katika nyumba ya Ummu Hani ambaye jina lake hasa ni Fakhita binti Abi Talib ibn Abd al-Muttalib.
Alifuatwa pale na Jibril, safari ikaanza pale akiwa yupo na Buraq. Riwaya ya pili ni kwamba alikuwa katika Hijri Ismail pale katika Al-Kaaba. Lakini kwa pale ambapo alipoondokea nyumbani kwa Ummu Hani, hivi sasa ni ndani ya msikiti mtukufu wa Maka. Na kwa heshima na taadhima, bahati nzuri serikali ya Saudia hilo wanalifahamu, kuna nguzo maalum pale kutoka kwenye Al-Kaaba, kama kusini magharibi mwa Al-Kaaba kama mita 120, ipo nguzo maalum imeandikwa Ummu Hani, lakini mpaka umpate mwenyeji akuelekeze. Lakini kutokana na msongamano itakuwa tabu. Kwa hiyo ilikuwa katika mwezi huu wa Rajab. Mwezi huu wa Rajab ndio mwezi ambao Salahuddin Al-Ayyubi rahimahullah alikuja kuukomboa mara ya pili msikiti wa Aqsa. Mara ya kwanza aliukomboa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika mwaka wa 16 wa Hijra. Na athari za Uislamu na masahaba katika msikiti wa Aqsa na eneo la Aqsa bado zipo. Usiwasikilize waandishi wa habari, nisikilize mimi niliyofika na nimetembelea pale pahala. Utafungwa kamba. Kuna watu wanapokuja Dar es Salaam wanakuwa wajanja kuliko hata wenyeji wenyewe wa Dar es Salaam. Kuna baadhi ya watu wajanja sana Dar es Salaam, lakini unaweza ukamuuliza nipeleke kwenye mtaa unaoitwa Kariakoo. Sema Kariakoo si ujui, mshamba. Waulize wenyewe ambao wanaoishi pale, wazao wa pale. Sasa mimi nimefika Aqsa, pahala ambapo Mtume baada ya kutoka kule Maka alifika akapelekwa na Jibril akamfunga buraku pale. Ile sehemu nimefika, nimeigusa kwa mkono wangu, alhamdulillah. Akaambiwa hadha marbatul anbiya, hapa ndipo mitume wote walipokuwa wakimfunga buraku wao walipokuwa wakija hapa, na mtume akawa wa mwisho kwenda pale. Baada ya kutoka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kutoka hapa na kwenda pale barabarani, ndipo akawa amekwenda kuwakuta mitume, akawasalisha mitume. Lakini baada ya hapo, hadithu sahih anasema fadakhaltu almasjida, nikaingia msikitini, katika msikiti wa Aqsa, fasallaitu fihi rak'atayn, nikasali rakaa mbili. Haya maeneo yote aliyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimefika mwisho mwaka juzi 2023 mwezi Oktoba, nimeingia pale, nimefika, nimeshuhudia pale Mtume aliposalisha mitume, nimefika. Kisha baada ya kutoka pale kama kwenye nguzo hiyo na kusogea pale mlangoni, Jibril akamsogeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wakaanza safari ya kuelekea mbinguni. Mimi nimefika, sio mwandishi wa habari, na kueleza kitu ambacho nimekiona. Ukienda katika somo la mutalaa au la imla, kuna hamzatul wasli na hamzatul qat'i. Kuna ubeti mmoja unasema, yabnal kiram ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Wewe kijana, sogea hapa nikusimulie, uyaone yale waliokusimulia. Aliyeona hawezi kuwa sawasawa na aliyesimuliwa. Tulisimuliwa na walimu wetu, wakatufundisha walimu wetu rahimahumullah, kuanzia nyumbani kijijini, Sheikh Yusuf Nturani, tunasoma Isra wal Miraj Mamgongo pale karibu na hifadhi ya taifa Gombe, ambapo hifadhi ya taifa Gombe imeanzishwa mwaka 1944. Chukua hiyo, naizungumza mimi mtoto wa pale jirani ya Gombe. Lau kama Gombe ni kitu ambacho hakijulikani, lakini mimi ni mtoto wa pale Mamgongo karibu na hifadhi ya taifa Gombe. Hata wazazi wetu walihamishwa kutoka pale wakaletwa Mwamgongo mwaka 1944, ndio inaanzishwa hifadhi ya taifa ya Gombe. Sasa baada ya kutoka pale kwa Sheikh Yusuf Nturani, tumekwenda Ujiji, Ghazali, Kabondo, Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah.
Sheikh Umar Himidi rahimahullah Mkunda, Sheikh Thabit Rajab Nyamweru pale Katonyanga rahimahullah, Sheikh Kabek rahimahullah, tukawekwa chini tukafundishwa miaka minne mitano, tukasoma Isra wal Miraj darasa la 6 mutawassit. Baada hapo nimekuja Haramaini, baada hapo nimekwenda Mombasa, nimekwenda Madina, lakini hatimaye Allah amenipeleka Baitul Maqdis Palestina. Nimefika, nimekwenda 2 times, maratain. Watu wa Kigoma wanasema nimekwenda mara mbili, nimefika mimi pale. Sasa nasimulia kwa kusomeshwa na walimu wangu mashekhe zangu rahimahumullah, na nimefika kama vile nilivyojaliwa na Allah mara tatu. Naingia nyumbani alikozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaniambia nini mimi? Utanidanganya? Wafunge kamba hao, sio mimi. Na nitakubishia utaanza kuweka bifu. Hapana, kawaida siku zote washamba wanakuwa wabishi. Sasa nikaenda pale Mihrabu Zakaria, ile sehemu aliyoruka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril, ile sehemu ipo na imezungushiwa kioo, na ndiyo maana wengi msiojua kwa kuelezwa na vyombo vya habari, maanake katika moja ya watu ambao wanaongoza kwa uongo hivi sasa, Ibilisi amechukua division 4, vyombo vya habari waongo, wanatunga uongo. Wengi mnajua kwamba lile kuba ndiyo Kubatu Sakhra. Hapana, ndiyo msikiti wa Aqsa. Hapana, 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 acha ubishi wewe, hujapanda hata ndege. Mimi nimefika. Lile Kubatu Sakhra limeinamia kwa sababu Mtume alipokanyaga pale kwenye lile jiwe na Jibril, wakati wanaruka sasa kwenda juu, yaarujun au yaarujani, wanapanda, lile jiwe liling'oka kutoka ardhini na lenyewe likawa linamfuata Rasulullah na Jibril alayhi wassalam. Farakazahu Jibril biqadami, Jibril akalipiga kwa mguu wake. Innaka lam tud'a, we hujaalikwa. Usiende pahala kama huna kadi, hata kama unajulikana. Imamu wa msikiti huu, kumbi hao viongozi wote, mimi naswali nao msikitini, wananijua. Kadi, acha ubishi. Sasa jiwe likaambiwa innaka lam tud'a, hujaitwa. Lile jiwe ndugu zangu lilinyanyuka namna hii, halikurudi tena, chini pako wazi, na ndiyo sehemu inaitwa musalla, na ndiyo juu ya lile Kubatu Sakhra, ambayo lile kuba limeandikwa surati Yasini yote, Yasin mpaka innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Ukitoka pale, unatoka hapa kama unakwenda pale kwenye kile kioski pale, ndiyo unakwenda kwenye Masjid Aqsa, msikiti wa Aqsa, kibla ya kwanza, ambapo msikiti wa kwanza kujengwa na malaika na kufanyiwa tawafu ni msikiti wa Makka. Ikapita miaka 40 ndio ukajengwa msikiti wa Aqsa. Sasa pale katika msikiti wa Aqsa ukiingia msikitini, tembea mita 50 au 70, upande wa kushoto ndiyo kuna mihrabu Zakaria. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Mihrabu Zakaria ipo. Na kushotoni ukitembea mita 30 unakwenda kuukuta msikiti aliojenga Mtume Suleiman. Maana unajiuliza wale watu walikuwa na afya kiasi gani? Na maana hawakuwa na pressure, vidonda vya tumbo, stress kama tulivyokuwa sisi, kizunguzungu. Hapana, walikuwa ni watu ambao Allah aliwaandaa. Sasa katika mwezi huu lilitokea ile tukio. Ndugu zangu, mwezi huu wa Rajab ndiyo lilitokea tukio la vita ya Tabuk. Tabuk, na sio Tabuk, ni Tabuk. Kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 778. Warum ambao walikuwa wanaitawala Sham, ambayo ni Jordan, Syria na Palestina, na sehemu kaskazini mwa Saudia. Hii sehemu walikuwa wanaitawala.
Wakawa wamepanga mkakati kwenda kumpiga Mtume, kumuua. Taarifa ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni mwaka ambao mavuno hamna Madina, jua ni kali. Ndugu zangu, mkiambiwa jua la Maka na Madina, hasa jua la Madina linakwenda mpaka 45, 49. Jua lile ni zito sana, unaweza ukakaa kutwa nzima hujaenda msalani. Joto kali sana, inafika mpaka 49. Dawa yake ni nini? Kunywa maji ya kawaida, chai ya rangi. Sasa nimerudi juzi tarehe 1, leo ni tarehe 10. Nimerudi juzi, nimeacha baridi Madina. Siku naondoka airport ya Madina, joto Madina ni 97, 97. Baridi ni kali sana. Nilikuwa nawauliza wenzangu, hawa masahaba kazi ya Mungu waliifanyaje? Joto ni joto, baridi ni baridi, kazi ya Mungu walifanyaje? Vipi walitoa sadaka hao watu? Leo Alhaji Lwambo anawabembeleza namna ya kuchangia. Inahitajika sijui mifuko 60, sijui 460, sijui inahitajika kila mtu afanye hivi. Nani ana habari kuchangia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa masahaba walipopata habari, Mtume akawaambia, man jahaza jaisha al-usra falahu al-janna, atakayeliandaa hili jeshi zito la leo pepo ni yake. Abu Bakar radhiyallahu anhu akatoka pale akaenda akaleta dinar 4000, pesa nyingi sana, nyingi sana. Akaenda Umar akaleta dinar 2000. Akina mama wakavua bangili zao, mahereni, mikufu, sijui vitu gani vikawekwa pale kuchangia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uthman akamwambia, ya Rasulullah, alayya mi'atai ba'ir, mimi nitatoa ngamia 200, masemitrela 200. Mtume akarudia tena, Uthman akasema alayya mi'atai ba'ir, mimi nitatoa, akatoa ngamia 400 na farasi 50 na dinari 1000. Mtume analia kwa furaha vidume vilivyotoa mchango kwa ajili ya kazi ya Allah. Mtume anasema ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthman leo alichokifanya leo amemalizana na Allah. Bwana mkubwa anakula bata peponi. Kina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Talha ibn Ubaidillah, huyu sahaba Mtume alimuita Al-Fayyad, mzee wa kumimina. Akisikia kazi ya Mungu anamimina. Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, hawa matajiri. Unarudi Maka unamkuta Mama Khadija radhiyallahu anha, mwanamke ambaye ameutumikia Uislamu baada ya kuolewa na Rasulullah miaka 11 tangu mtume alipopewa utume. Kazi ya dawa yote inatoka mkononi kwa mwanamke mwema Mama Khadija. Ndiyo maana Jibril alitumwa rasmi, akaenda mpaka kwa Rasulullah Maka. Jibril akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, rabbuka yukri'uka salama, Mola wako anakutolea salamu. Wa minni salama, na mimi nakutolea salamu. Wa yaqra'u salama ala Khadija, anamtolea salamu Khadija, mwanamke wa kwanza anatolewa salamu kutoka mbinguni. Wabashir laha au wabashirha bibaitin fil janna, mwambie kuna mjengo upo peponi. Mama Khadija, ukiwa ndani ya nyumba Mama Khadija peponi, unaona nje, ukiwa nje ndani huoni, tinted. Limadha Khadija? Kwa nini Khadija yote haya? Hiya maddat yadaha wa anfaqat amwalaha fi sabilillah. Khadija alinyosha mkono wake na akatoa mali zake kwa ajili ya Allah. Mimi na wewe tumefanya nini? Balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, kilomita 778 masahaba wanatembea kwenye jua kali sana, jua kali sana, jua kali. Mimi na wewe tupo tayari? Uthman ametoa ngamia 400, ina maana masemi trela.
Ni nani ambaye anaweza akaleta maroli mawili matatu ya zege kuja kushindilia hapa, ama mifuko ya simenti? Nani anayefanya kazi hii? Usimsubiri mwingine, wewe mwenyewe fanya hiyo kazi. Tukumbushane haya ndugu zangu katika imani, tukumbushane haya. Nimeingia hapa saa 6 na dakika 18, nikasita katika ule mlango pale, nikakuta kuna mtu mmoja amelala pale. Hawa makameramen wawili nikawatoa, nikawahesabu waliokuwa msikitini watu 18. Kidogo kuna watu wawili ndugu zangu walikuwa wanakuja wameshatawadha 19, 20. Swali na kuuliza, nimevikuta vitoto vyangu vidogo hapo vitatu hapo, watoto wametangulia hapa, watu wazima mmekwama wapi? Waislamu unajua ndio maana mawaidha yangu mimi hamyapendi, kwa sababu kazi yangu ni kuwatoboa tu. Mimi nakutoboa tu. Ukitoka kidonda, ukitoka usaa, shauri yako na kutoboa. Sina urafiki na wewe. Tukikutana njiani, poa tu mwanangu. Salamu alaykum wassalam. Vipi Sheikh? Salamu salamu. Lakini ikifikia naona kwamba hili halifai, nitasema sikutaji jina. Sasa midhali sijakutaji jina mwanangu, kauka, usimind. Ukimind shauri yako, kula sumu ufe. Ijumaa na hesabu watu 18 hapa. Asalla la Muhammad. Aka inakuwaje hii? Uislamu uwanja wa ndege, uwanja wa nini mnajaa sana. Wanaojaza uwanja wa mpira ni Waislamu wengi. Mambo ya kipuuzi Waislamu, mambo ya ajabu Waislamu, show zote Waislamu. Ingelikuwa nakuja star hapa paishajaa, pamejaa. Lakini ya Rabbi, ya Rabbi, leo Ijumaa nimesimama pale, kuna mtu ananifuata pale akadhani nina shida, nikamwambia wewe kauka tu, wewe kauka mwanangu. Mimi nilikuwa na hesabu pale. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, niangalieni vizuri Rusaganya, ndio zangu mimi. Mimi ninakupiga kwenye mshono, umetoka theater sasa hivi hapo hapo, tena ninakupiga na jiwe na msumari wa moto. Hapana, badilikeni, badilikeni. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Sura 19, Sura Maryam, aya 59. Allah anasema fakhalafa min ba'dihim, likafuatia kundi umma baada yao wema kutangulia. Khalfun, kundi, adaa'u salah, wameacha sala. Adaa'u salah, wamepuuza sala. Adaa'u salah, wametelekeza sala. Adaa'u salah, hawajali sala. Fasawfa yalqauna ghayya, hawa watapata majuto. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, fasawfa yalqauna ghayyan khusranan, watapata hasara. Wa qala Sufyan ath-Thawri wa Shu'ba wa Muhammad bin Ishaq rahimahumullah wa Abu Ubaida an Ibn Mas'ud, ghayyan wadi fi jahannam ba'idul qa'ri khabithu ta'mi. Fasawfa yalqauna ghayya. Ghayya ni nini? Abdullah ibn Mas'ud anasema wadi fi jahannam ni jangwa lipo motoni. Baidul qari, lina kina kirefu sana. Khabithu ta'mi, ladha yake ni chungu mbaya mbaya mbaya. Wanasubiriwa watu wasioswali, sio kafiri. Kafiri tayari jitu la motoni hilo. Kafiri Mungu alishasema inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Allah amewashawalani makafiri na amewaandalia moto. Sasa Waislamu hamtaki kusali, hamsali. Nyumba jirani hizi hapa kuna Waislamu hawasali, Waislamu hawasali. Sasa nilipohesabu watu kwa kina mama sikuweza kuangalia. Waislamu mmeacha kusali. Kwenye mipira mnapita na sala, kwenye kitchen party, kitchen sijui kitchen party, kitchen mada, Kitchen sijui puta, mnapitwa na swala mpaka kwenye shughuli zetu za Kiislamu, kwenye maulid hatusali, hatusali. Waislamu mmekwama wapi? Sala, sala, hamsali. Wengine wanasingizia bosi. Bosi nani? Hakuna bosi dunia hii. Hawa waliopo duniani mnaoita mabosi, hawa ni maboksi wa biskuti, maboksi ya chocolate haya. Hii nawaambia mimi, na ndio maana ninakariri sana. Watu wanasema Rusaganya, mawaidha yako makali. Ndio maana wakati mwingine wanakukaukia watu misikitini, kauka mpaka muwe kama mikeke kwa Kigoma au muwe makopa. Hapana, hapana. Waislamu tukumbushane haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tukumbushane haya. Mimi leo kazi yangu napiga za uso tu, alafu napiga sehemu ambayo hata refa hataki kuziwia, lala chini kufiri ambayo. Waislamu wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, matokeo ya form 2 yametoka. Wazazi wa Kiislamu katika grupu za Kiislamu, wazazi wanalia, wanasikitika, wanahuzunika, wanaingiwa na simanzi watoto wao kupata division 3 au 4. Wazazi hao hao, Waislamu hao hao, na wapiga za macho, katafuteni mawani ya akhera huko. Wazazi hao hao, hakuna anayesikitika mwanae kwamba hana juzu hata moja ya Qur'an, hana hata hadithi tatu za Mtume, hakuna anayelia. Qur'an, Qur'an, Qur'an haina thamani kwa wazazi, haina thamani kwa Waislamu. Waislamu tafadhali, msiwalaumu wasiokuwa Waislamu, ni wenyewe mjilaumu, mmerogwa wenyewe. Qur'ani hamuipendi, na ndio maana hata walimu wa Qur'ani hamuwapendi, hamuwajali. Madrasa za Qur'ani nyingine utadhani sehemu za kuchomea mishkaki. Sio kwamba mimi naishi vijijini, naishi mjini. Walimu wa Qur'ani wanaishi maisha mabaya, maisha mazito. Mpo nyinyi. Muislamu gani amelalamika mpaka analia mwanae hajahifadhi Qur'an? Yupi huyo? Lakini hajapata division 2, hajapata division 0. Oh, walimu tumewakabidhi watoto hao, nyinyi ndio kuwalea, ndio kuangalia watoto wanafeli namna hiyo. La haula wala quwwata illa billah. Mungu wewe, wazazi hao warehemu na wateremshie uji wa mpunga huko huko waliko. Wazazi wanasikitika. Sizungumze sio kwa Muislamu, nazungumza na nyinyi Waislamu, na mnijua ni mimi Rusaganya. Anayekasirika akasirike, na wallahi sizungumze na mimi. Lakini ninachokisema Qur'an, Qur'an. Muislamu una thamani kama huna Qur'an. Muislamu una hadhi yote kama huna Qur'an. Huishughulikii Qur'an, huiangalii Qur'an, basi hata kusoma huwezi, basi hata kusimamia mambo ya Qur'an. Umeme wa Qur'an, mwalimu wa Qur'an, walimu wa Qur'ani wanazeeka mapema, wanakuwa vibabu watoto wadogo. Mara mwisho mwalimu wa Qur'ani kula chocolate labda Ramadhani mwaka jana, hawezi kula. Anasema unasoma Qur'ani utakuwa kama ustazi, utakuwa kama ustazi.
Bye mwanangu, bye, because anakwenda school. Kwa Kiswahili tunasema ni shule, lakini neno shule, ndugu zangu, ni neno la Kijerumani. Shule ni neno la Kijerumani lenye maana ya school. Nani mzazi kampeleka mtoto ama kumwita mwalimu nyumbani akusomeshee watoto wako nyumbani? Watoto wako tu, mpe mshahara kiasi ulichojaliwa. Nani anafanya hivi? Hakuna anayefanya hivi. Waislamu wenzangu, tukumbushane haya. Kuna magoli hivi sasa mnafungwa Waislamu, hamyajui yamefungwa namna gani, na mtashtuka baada ya miaka 50, na mtakaposhtuka mmekwisha. Ubingwa watu wanachukua, wakati huo mshakuwa nyanga nyanga, mbende mbende. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Sura 40 aya 44, Sura Ghafir. Ipo siku Qur'ani inasema, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Waislamu, tukumbushane haya. Haya ninayoyasema, ujumbe huu uende kwa nchi nzima na kwa dunia nzima. Hivi sasa tumegundua siku ya Ijumaa watoto wanaosoma shule zisizokuwa za Kiislamu wanakwenda na jezi na wanakwenda na bukta za majezi. Ni siku za sports. Why Friday? Why Friday? Kwa nini Ijumaa iwe ndiyo siku ya sports? Why? Mpo hai nyinyi Waislamu? Nilipokwenda Afrika Kusini mwaka juzi, nilipoalikwa 2019 Johannesburg, Cape Town, Durban, Rustenburg, nilikwenda na kurudi. Lakini Cape Town, Durban, Johannesburg nilikuwa ninalala siku 3, siku 4, siku 5, nilikuwa nafanya dawa. Nilialikwa na Waislamu wanaozungumza Kiswahili, taasisi ya Glama. Afrika Kusini kuna kitu wanakiita Black Friday, Ijumaa nyeusi. Nilikuwa najiuliza, why Black Friday? Kwa nini Ijumaa inakuwa ni nyeusi? Why? Ndugu zangu Waislamu, Muislamu ukijitambua unaitwa gaidi. Lakini Uingereza ilitawala nchi 59 duniani zikawa ni koloni yake na ziliwadhalilisha Waafrika na nchi nyingine. Uingereza hiyo nchi 59 waliwafanya kuwa makoloni yao. Ufaransa nchi karibuni 70 walikuwa makoloni yao. Leo Muislamu anaitwa gaidi. Kati ya hawa nani gaidi? Muislamu kosa lake ni nini? Wapi Muislamu ameingiza ukoloni wake? Sasa Muislamu unapojitambua unaitwa gaidi. Na mimi ninaomba mniite gaidi. Sio gaidi, mniite kaidi. Jishehe kaidi. Yaani inafikia hatua, subhanallah, kabla ya airport mpya kujengwa, nimeshuhudia tukio, mimi ninakwenda Umra na waongoza watu group, baba na mwanae. Yule mtoto Allah amemjalia ana ndevu mpaka hapa, amevaa kanzu 3 times, anakaguliwa because ana ndevu. Wanapita watu wenye vichupi, suruali zimewabana mpaka zinaingia kwenye makalio, washenzi, wala hawakuwajali. Wanamwangalia mwenye ndevu ana kanzu na kofia. Mungu awalani watu wenye kuangalia. Nazungumza haya from my heart. Sikogopi wewe, hujanipa uhai sana. Ukiamua utanipiga risasi, nitakufilia mbali. My friend, one day tasimama na wewe. Don't mind. Lakini ukweli lazima tueleze, tukumbushane haya. Ijumaa hivi sasa watoto wanavishwa bukta shule za Kiislamu.
Shule za Kiislamu, shule za Kiislamu, chonde chonde na Ijumaa kuifanya sports day. Please, times please. Shule zote za Kiislamu Tanzania, nioneni mimi nina maneno makali, mimi mkorofi, tena mkorofi kweli mwanangu. Lakini hapana, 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 Ijumaa haiwezi kuwa Friday sports. Hapana. Ijumaa ni siku nzito, siku nzito. Tukumbushane hayo. La mwisho, ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Rajab. Niwakumbushe Waislamu, miezi ya haji imekaribia. Nyinyi wenye hela, nyinyi wafanya biashara wa kiume, wafanya biashara wa kike, mawaziri serikalini, wabunge katika vyama mbalimbali, Waislamu, madirekta vyeo mbalimbali vikubwa, watu wa usalama, nendeni hija kabla. Mwanadamu hajui kesho anafanya nini. Mimi mwenyewe sijui. Dakika chache zinatokea zinazokuja, sijui nini kinatokea. Sio mimi, wewe. Hata muulize Google. Google, wewe nenda kwenye tena baadaye kuna nini? Hakuna mtu anayejua atakufa lini. Muulize Google. Google unajua lini wapi lini? Hawezi kujua. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ta'ajjalu ila al-hajj, fanyeni haraka kwenda kuhiji. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu nyinyi wenye uwezo, la yadri ma ya'ridu lahu. Sahih al-Jami, hajui nini kitamtokea baadaye. Nendeni mkahiji, anzeni kudunduliza sasa hivi, anzeni kudunduliza sasa hivi. Waislamu wenzangu, hali hii ni mbaya, na serikali ya Saudia wameshasema wanafunga net kusajili mahujaji duniani kote tarehe 15 Shaaban mwezi ujao, ambayo ni sawasawa na Februari ijayo tarehe 14 2025. Sasa Waislamu wana kawaida, bana, hebu utanipunguzia kidogo kwenye tiketi za mpira. Hawataki kupunguziwa tiketi za mpira, hampunguziwi. Waislamu tukumbushane haya. Haya nilitaka kuwakumbusha. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anakufa lini. Nyinyi wenye pesa, wafanye biashara wa Dar es Salaam, wafanye biashara wa mikoa yote, Kariakoo, siwapati madukani kwenu ng'o, lakini ujumbe huu utawafikia. Sheikh naye maneno makali. Wewe maneno makali unakalia hela za Allah, wewe sio mkali. Ndugu zangu katika imani, la mwisho kabisa tukumbushane haya. Ndugu zangu, tunakwenda katika uchaguzi 2025. Tukumbushane haya. Hakuna mtu yoyote wa chama anayeweza akajitokeza, hata Ibilisi akamcheka kaambia mimi amenipa mzigo. Ibilisi mwenyewe hajanipa mzigo, lakini nakutosheka. Man asbaha minkum aminan fi sirrihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi innama lahu dunya. Sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirrihi, bimaana fi makani alladhi huwa sakin fihi, atakayeamka yuko salama katika nchi anayoishi, katika mkoa, katika wilaya, pana amani. Huyo ni Mtume. Hakuna vyama wakati huo. Mtume anasema umeamka pahala ambapo pana amani na utulivu. Sema indahu qutu yaumi, anacho angalau chakula, hata kununua alfajiri anayo. Muafan fi jasadihi, ana afya njema. Ukiwa na mambo matatu, una amani na utulivu, una afya mwilini, una chakula angalau chakula kidogo. Kama lahu dunya, La yaarifuna qimataha illa man. Waarabu wana methali inasema, ukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani. Methali nyingine wanasema afya ni mtaji cha ufalme amewekewa mtu mwenye afya hapa kichwani. Hakuna anayejua thamani ya afya. Tuna ndugu zetu hapa hospitali, wallahi, na wengine wana hali ngumu sana, na wengine wana ugonjwa, na wengine wana afya, ni majeruhi. Hapa tumewekewa mimi na wewe tunatembea hapa, tuna afya, tunaswali, tumetuwekea tunaswali, mpaka tumewekewa hivi wanamume hata viuno havina. Jana ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani hapa. Lakini Ramadhani hii kwenye Ramadhani watakwenda Birikitwa hapa, watakwenda adhuhuri hapa, watakwenda alasiri hapa, mapema ya wakaondoka. Acheni mwezi huo. Na walioyafanya haya ni Waislamu watupu, wametoa mamilioni, mwingine ametoa milioni 10 kwa sababu ya Ramadhani hapa. Laanatullah aina ma kuntum. Baya sana. Tunfiq amwalak fi al-amakin barash, al-amakin allati la faida. Unatoa mali yako, you are wasting your time. Unapita mjini kule unasikia bongo flava, wanamume wanakata viuno. Siku moja nimepita pahala nanyatia na waona mwanangu wanakata viuno, wanaume viuno, bongo flava, alafu jasho limeshamtoka, na hapa pembeni kuna dem jasho limeloa huku nyuma na jamaa ameloa huku. Sasa unajiuliza hawa vipi? Kisa tu afya. Okay, una afya alafu iweje? Ndugu zangu katika imani, kila mmoja angalie hesabu yake. Amani, amani. Waislamu mshawishiwe na wanasiasa wakawapeleka kwenye maandamano, hatumkubali huyu, hatumtaki huyu, kwa sababu huyu mtu wa wanasiasa hawa wanafanana na dawadao, yeyote akija wanawakubali. Hawa wanasiasa ikitokea ngoma wao watakimbia, watakwenda Ulaya, watabebwa, watalelewa, watarudi. Wewe umekalishwa na nani? Na ukimkuta afande mwanangu anakukunja kidole, unataka nini? Kama hukuyasikia haya, tunaomba amani Waislamu. Watanzania hamwezi kujua thamani ya nchi, hamwezi kujua thamani ya nchi yenu, lazima mtembee. Tangu wametembea katika nchi zao, Niger imetokea, Sudani imetokea. Iangalie Sudani imetokea, sio Sudani, huwezi kujua. Wallahi kwa mimbari ya takwa, najua mta comment na kuna wengine kwenye mitandao watanitukana. Vipi unatukana kivuli? Kati ya kivuli na wewe nani bwege? Bwege wewe. Wewe unatukana kivuli? Sina habari kabisa. Lakini ni kwamba amani ya nchi, mchague unayemtaka. Ukimaliza endelea na shughuli zako. Akikwambia twende barabarani, mwambie uingie wewe na mkeo na wanao mkadundwe. Mimi siendi. Ah, we muoga hujui demokrasia, mwambie demokrasia peleka kwenu chumbani kwako na mkeo, sio kwangu mimi. Waislamu, kuweni makini na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ni shahidi, nimefikisha ujumbe huu. Allah atupe afya njema, awape afya njema wagonjwa walioko mahospitali. Allah awape afya njema wagonjwa walioko majumbani. Allah awape afya njema wagonjwa walioko katika vyombo vya usafiri. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe utulivu katika nchi yetu. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an تعالى عنهم، أبو بكر رضي الله تعالى عنه، وعمر رضي الله تعالى عنه، وعثمان رضي الله تعالى عنه، وعلي رضي الله تعالى عنه، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش العظيم. اللهم ارزقنا الأمن والطمأنينة في تنزانيا، اللهم ارزقنا الأمن والطمأنينة في تنزانيا. اللهم من أراد شرا بالتنزانيين، ومن أراد فسادا بالتنزانيين، ومن أراد الفوضى والظلم بالتنزانيين، فعليك به وخذه ودمره كما أهلكت أبا جهل وأبرهة يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان.